Nashukuru kwa nafasi hii ambayo mmenipa ya kuweza kujitambulisha na kuzungumza mawili matatu. Kikubwa ni kwamba sisi kama viongozi hususani wa chama chetu cha waigizaji T.D.F.A, tunapaswa kufahamu majukumu yetu, tusimame kwenye majukumu yetu, maana utakuta uongozi wa wilaya una viongozi 21 ambaye kuna mwenyekiti, kuna mwenyekiti msaidizi, kuna katibu na wajumbe wengine, lakini utakuta watu wanaofanya kazi wanaesimama kwenye majukumu yao hawafiki watu watano, wengine wote wamejisahau kufanya majukumu yao. Tunaweza tukaitwa kwenye kikao, bana, kuna kikao cha viongozi wote, ndani ya wale viongozi 21 unakuta wamefika watu 7. Mwisho wa siku watu wengi wanakuwa ni viongozi jina. Sasa kama tunahitaji kupiga hatua, kama tunahitaji kuwa na maendeleo, maanake sisi kama viongozi tunapaswa kusimama kwenye majukumu yetu ili kusudi chama chetu kiweze kusonga mbele, ili kusudi wasanii hususan wa mkoa wetu wa Singida waweze kusonga mbele. Tutakapokuwa hatusimami kwenye majukumu yetu ambayo tumepewa, kwenye nafasi zetu, maana yake ni kwamba hata wasanii wetu wa Singida hawatosimama kwenye nafasi zao, kwa sababu sisi kama viongozi tunakuwa hatuna umoja, hatuna nafasi ya kuwapigania wasanii wa Singida. Pia na uongozi wa mkoa vile vile kuna viongozi 13, lakini unakuta wanasimama kwenye majukumu yao, unakuta labda wa viongozi wanne, wengine wote hawasimami kwenye majukumu yao. Ndugu zangu wasanii pamoja na viongozi wa chama cha waigizaji, niwaombe kwa heshima na taadhima, kuanzia leo tusimame kwenye majukumu yetu ili kusudi tuweze kusonga mbele. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naamini tutakwenda kuyafanyia kazi, lakini nimefurahi sana siku ya leo kumpongeza ndugu yetu Vai kwa birthday yake. Kiukweli nimepata faraja kubwa sana kuona kwamba tuna sapoti kubwa kwa mwenzetu kwenye tukio lake la kuzaliwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.